Kule nyuma
Huwezi kuingiza vitu
mbona mshaingiza kule vitu vingine ndani?
Hilo litoa nani? Kule sasa mbona kuna moshi Kuna miturubai yale na mikeka.
kidogo?
Lakini izimwe kwanza, inaweza na umeme
Na maji yameisha. Nani
sabuni zinaonekana kabisa hapa.
Ndio tukasema hivi, wewe anaingie.
Kupiga ubabu huyu hapa ndio mwenye nyumba yetu.
Yupi?
Piga Utesi, Sabina mwambie Utesi tumemkuta Mungu anafanya nini? Anatongoza.
Anachepuka, hajaja kuzima moto.
Anachepuka, hajaja kuzima moto. Tumemkuta anatongoza.
Nyumba yake inawaka lakini mwenyewe hajielewi.
Tumemuona sasa hivi ndio maana tumemng'ang'ania tukasema ndugu yetu hatuwezi kumkwepa.
Tukasema bora ndugu yetu tukulindie mzigo wako.
Tumlindie mzigo. Eh?
Shemeji za siku.
Ndio nakwambia hivi.
Mvumilie, unaweza ukamuuliza bei akakujibu swali.
Maana bado ana mwafaka huko. Hayupo.
Ukiona unamuuliza swali haelewi unampiga bao la uso.
Anamuuliza.
Hajui moyo.
Au wewe niambie tu mimi.
Huko namuuliza kama ileta mtia kibao. Wewe sema.
Wewe muulize tu maswali.
Jamani, mbona mnamchanganya?
Muulize tu.
Okay, tulikuwa tunataka tujue chanzo cha moto ni nini.
Hakijajulikana mpaka dakika hii.
Eh.
Watu wamelala wanaona moshi moshi.
Watu wamelala wameshtuka.
Okay.
Naitwa Timothy Mali, Mr Updates, na hii ni Global TV. Taharuki kubwa imeibuka asubuhi ya leo Julai 4 kufuatia tukio la moto lililotokea majira ya asubuhi maeneo ya Kariakoo, mtaa wa Mafia, ambao umesababisha hasara kubwa ya nyumba kuteketea. Global TV imefika eneo la tukio na kushuhudia hali ilivyo, ambapo imekuta jeshi la zimamoto likiwa linaendelea na zoezi la uokoaji. Kamanda wa polisi jeshi la zimamoto Abdalla Ali Uruti amesema chanzo cha moto huo bado hakijafahamika na hakuna mtu yeyote aliyepata madhara ya kuungua ama kujeruhiwa kwa namna yeyote.
Chanzo cha moto mpaka sasa bado hakijajulikana.
Eh. Ilikuwa ni muda gani ambao mlikuwa mmepata hii taarifa kwamba moto umejitokeza?
Taarifa tumeipokea majira ya saa 2 kwamba kuna tukio la moto maeneo ya Kariakoo, mtaa wa Mafia na Mwezi.
Mm. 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 Mm.
Baada ya dakika moja tukatoa gari tukafika eneo la tukio.
Uharibifu uliojitokeza. Moto umefanya
Uharibifu uliojitokeza ni mwenye nyumba kuunguliwa na mali zake.
Eh. Labda kuna watu waliopata majeraha.
Hapana.
Mm.
Tumefika karibuni, tumejitahidi, watu wote wameokolewa wakiwa salama na hakuna majeruhi, hakuna vifo.
Mm. Mm.
Ndio.
Okay. Kingine cha kuiambia jamii inayoangalia video hii saizi.
Jamii nataka niiambie tu kwamba Jeshi la Zimamoto na Uokoaji liko kwa ajili ya kusaidia wananchi.
Mm. Mm.
Kwa hiyo wanapopatwa na matukio kama haya, tunawasisitiza sana waweze kutoa taarifa kwa wakati, ili na sisi tuwe tunaweza kufika kwa wakati, uweze kuwahi moto ukiwa kwenye hali nzuri, hali ya kawaida.
Mm. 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 Mm.
Na unapochelewa kutoa taarifa, ina maana tunaweza tukafika tukakuta moto uko mkubwa zaidi, ina maana madhara yake pia yanakuwa makubwa.
Mm.
Kwa hiyo tunawasisitiza wapige 114 ghafla tu wanapoona kwamba kuna moto umeanza kutokea maeneo ambayo wanaishi.
Mm. Okay.
Yeah.
Asante.
Nashukuru sana.
Mimi ni Timothy Mali, Mr Updates, na hii ni Global TV.
Nyaishozi College of Health and Allied Sciences, chuo bora cha mafunzo kwa vitendo katika fani ya clinical medicine kilichopo Mbweni jijini Dar es Salaam, kinatangaza nafasi za masomo kwa wahitimu wa kidato cha 4 na kidato cha 6 katika fani ya clinical medicine kwa mwaka wa masomo 2021. Mwombaji awe na ufaulu wa angalau alama D wa masomo ya physics, chemistry na biology ya kidato cha 4. Mwombaji anaweza kujisajili kwa kujaza fomu za maombi kupitia tovuti ya chuo ya www.nyaishozi.com au mwombaji afike mwenyewe chuoni Mbweni, Dar es Salaam na asaidiwe jinsi ya kujiunga. Ada ni nafuu sana na huweza kulipwa kwa awamu 4. Hostel zinapatikana bure. Kwa maelezo zaidi tupigie simu nambari 0745 009 792.